Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Uingereza akutana na kigingi katika hatua ya kutaka kutoka Ulaya bila makubaliano. Polisi wa Afrika Kusini wasema watu watano wameuawa na wengine kadhaa kuuawa katika siku tatu za makabiliano na wahamiaji kutoka Afrika. Mwanasiasa huyu asema mipango yake ya kurejea Tanzania iko pale pale, huku shauri lake likitajwa mahakamani na nafasi yake ya ubunge kuzibwa.
Na michezoni, ubabe katika tenisi unaendelezwa. Mabingwa wa tenisi Serena, Federer na Nadal wazidi kuvuma baada ya kufuzu robo fainali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amepoteza wingi wa wajumbe bungeni baada ya mjumbe mmoja anayeunga mkono kubaki kwenye muungano wa Ulaya kujiuzulu kutoka ndani ya chama chake. Philip Lee aliondoka katika chama cha Conservative muda mfupi kabla ya Bwana Johnson kuanza kuhutubia bunge. Hii inajiri huku wajumbe kutoka vyama tofauti wakijaribu kuunda muungano wenye nia ya kuchukua udhibiti wa ajenda ya Brexit ili kusambaratisha mpango wa Johnson wa kuondoka kwenye muungano wa Ulaya bila ya kuwa na mkataba. Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
And let's get Brexit done by October the 31st.
Tangu kuingia madarakani mwishoni mwa mwezi wa saba, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameweka bayana azma yake ya kuondoka kwenye muungano wa Ulaya tarehe 31 mwezi Oktoba, iwe kwa mkataba au bila mkataba.
Thank you very much.
Vuta ni kuvute hii imehamia bungeni, waziri mkuu upande mmoja na wabunge wakiwa upande mwingine.
When it comes to the bill that he is assisting in bringing forward tomorrow with the procedure.
Ni wiki iliyopita tu ambapo spika wa bunge John Bercow aliposema kuwa mpango wa kuahirisha shughuli za bunge kwa muda hadi mwezi Oktoba kutasababisha mzozo wa kikatiba. Wakosoaji wamemlaumu waziri mkuu kwa kile walichokiita kuhujumu uwezo wa bunge katika suala zima la kujiondoa katika muungano wa Ulaya maarufu Brexit. Nje ya bunge, hisia za watu pia ni mseto kuhusiana na suala ambalo kwa sasa limekuwa tete katika siasa za Uingereza.
Statement, the Prime Minister.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Waziri Mkuu Boris Johnson, kwa kuonyesha msimamo wake, Jumatatu alisema kuwa iwapo serikali itashindwa kwenye mchakato huu, basi yuko tayari kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mapema utakaofanyika tarehe 14 mwezi ujao.
Mr. Speaker, before I begin, I'm sure that the whole House will join me in remembering that it is 80 years today that this country entered the Second World War. But that is, of course, true that the horror of the that is why.
Kuondoka kwenye muungano wa Ulaya na mkataba kibindoni au bila mkataba kabisa, inategemea unazungumza na nani, na ni ajenda ambayo itakuwa gumzo sio tu kwa wanasiasa ndani ya jengo hili, bali pia miongoni mwa Waingereza wengi walioko nje ya mjengo. Kwa vyovyote vile, mustakabali wa nchi hii utachukua mkondo wa aina yake katika siku chache zijazo. Wazir Khamsin, BBC, London.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia tovuti yako bbc.com/Swahili. Taarifa ya sakata zima la Brexit na waziri mkuu kutaka kutoka bila au na mkataba wowote. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kampuni kubwa ya mawasiliano nchini China, Huawei, imeishutumu Marekani kwa kutumia chombo ilichonacho kuathiri biashara yake. Huawei imesema Marekani imefanya udukuzi kwenye mitandao yake ili kupenya na kuingilia mfumo wa mawasiliano, na imedai kuwa wafanyakazi wake wamekuwa wakitishwa. Utafiti mpya umebaini kwamba ugonjwa wa saratani ndio unaosababisha vifo vingi katika nchi zenye kipato cha juu. Wanasayansi hao wamegundua kwamba vifo vinavyotokana na saratani katika nchi zilizoendelea vimeongezeka mara mbili zaidi ikilinganishwa na maradhi ya moyo ambayo yanaua zaidi watu kwenye nchi za kipato cha chini. Bunge la Ukraine limepiga kura ya kufuta sheria ya kinga ya kutofunguliwa mashtaka wa bunge. Hatua hii ilikuwa ni ahadi kuu ya kampeni ya Rais Volodymyr Zelensky. Hatua hii itaanza kutumika mwanzo wa mwaka ujao. Awali wabunge waliweza kukabiliwa na mashtaka ikiwa bunge litapiga kura ya kuondoa kinga yake. Naam, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameshutumu vikali mashambulio dhidi ya biashara za raia wa kigeni yaliyosababisha mauaji ya watu wasiopungua watano. Amesema hakuna sababu ya kuvamia biashara za raia wa kigeni. Hili linajiri huku uvamizi na uporaji wa mali za raia wa kigeni kutoka nchi nyingine za Afrika ukiendelea kwa siku ya pili mjini Johannesburg. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Polisi wakiwa kwenye tahadhari kubwa kufuatia mashambulio kwenye biashara ndani na nje ya Johannesburg. Maeneo mengi yamefungwa baada ya vurugu za hali ya juu kuanza siku ya Jumapili. Biashara kadhaa za wafanyabiashara kutoka nchi za kigeni ndizo zilizolengwa na kushuhudia watu wakipigwa, maduka yakiporwa na mali zikiteketezwa. Kiongozi wa jimbo la Gauteng, David Makhura, na wanasiasa wengine wamewasili kutathmini uharibifu uliotokea. Sababu ya ghasia hizo hazijulikani mpaka sasa, lakini serikali ya Afrika Kusini inasisitiza kuwa mashambulio hayo hayajachochewa na ubaguzi dhidi ya wahamiaji kutoka Afrika.
Uhalifu huu unatokana na hisia za wageni wa kiraia wasio na kibali, na tunasema hakuna anayeruhusiwa kuchukua sheria mkononi. Palipo na ubaguzi dhidi ya wahamiaji, watu wanawalenga hasa raia wa kigeni. Tunasema sisi ni nchi inaongozwa na makubaliano ya kimataifa. Kuna wanaotafuta hifadhi, wakimbizi, wengine wanakimbia nchi zao kutokana na vita. Nchi yeyote yenye demokrasia bila shaka itawakaribisha watu hawa. Tunahitaji watu wawe na vibali rasmi. Tunataka kuimarisha usalama wa mipaka yetu.
Baadhi ya wakazi wa Johannesburg wanatoa wito kwa serikali kuwatoa wahamiaji wasio na kibali. Raia wa kigeni lazima waondoke. Wanaleta dawa za kulevya nchini mwetu. Watoto wetu wanakufa kwa sababu yao, mwanamke huyu anasema. Lakini mfanyabiashara huyu kutoka Nigeria ambaye duka lake pia limelengwa amekataa kukubaliana na madai hayo.
That is not a criminality.
Huo si uhalifu wa kawaida, ni shambulio dhidi ya wageni. Hii si mara ya kwanza, imefanyika tena na tena na tena. Wanaziambia mamlaka madai tele, wageni wanafanya hivi mara vile. Ni uongo, wanadanganya. Ngoja niseme hivi, serikali ya Afrika Kusini inasema uongo.
Wakati huo huo, takriban watu 100 wamekamatwa kwa madai kuwa walihusika katika mashambulio hayo ambayo yameelezwa kuwa ni hali ya tahadhari kwa taifa. Zuhra Yunus, BBC.
Na wakati huo huo, serikali ya Nigeria imetoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii kulaani vitendo vinavyotokea Afrika Kusini, huku rais wa Nigeria akituma mjumbe maalum kwenda Afrika Kusini kupata hakikisho la usalama. Taarifa hiyo imesema na nukuu, mashambulio yanaendelea kufanywa dhidi ya raia wa Nigeria na biashara nchini Afrika Kusini hayakubaliki. Tumechoka. Nigeria itachukua hatua za uhakika ili kuhakikisha usalama na ulinzi wa raia wake, mwisho wa kunukuu. Nchini Zambia, wizara ya uchukuzi imesema madereva wa malori wanapaswa kuacha kusafiri kwenda Afrika Kusini mpaka hapo hali ya usalama itakapokuwa nzuri tena. Sehemu za ghasia au miji inapaswa kuepukwa na pia kwenda sehemu nyinginezo isipokuwa tu inapokuwa lazima kufanya hivyo. Ujumbe wa serikali ya Zambia. Ubalozi wa Ethiopia nchini Afrika Kusini pia umewashauri raia wake kufunga biashara zao wakati huu ghasia zinapoendelea. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tutakaporejea tutakuwa na habari nyingine zaidi. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson apoteza wingi wa ujumbe bungeni baada ya mbunge mmoja kujiondoa katika chama chake cha Conservative kabla ya kuanza wiki muhimu katika mchakato wa kujiondoa ndani ya muungano wa Ulaya, yani Brexit. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekashifu vurugu zinazoendelea dhidi ya biashara zinazomilikiwa na wageni ambapo watu watano wameuawa. Amesema mashambulio hayo hayatakubaliwa wala hakuna sababu yoyote kwa wananchi wa Afrika Kusini kushambulia watu kutoka mataifa mengine. Na baada ya mapumziko, bunge la Tanzania leo limerejea tena katika shughuli zake, lakini katika jimbo la uchaguzi la mbunge wa upinzani Tundu Lissu huenda likazua gumzo kufuatia mbunge mpya kuchaguliwa kuwakilisha wananchi wa jimbo hilo la Singida Mashariki. Mbunge mpya ni Miraji Mtaturu kutoka chama kinachotawala cha Chama cha CCM, huku Tundu Lissu akiwa ni kutoka upande wa upinzani. Lissu mwenyewe ambaye amekuwa akipata matibabu nje ya nchi anatazamiwa kurudi nchini Tanzania hivi karibuni. Tundu Lissu alinusurika shambulio la kupigwa risasi miaka miwili iliyopita, na muda mfupi uliopita nimezungumza naye na kumuuliza hatua ya kuziba nafasi yake ameipokea vipi.
Haya ambayo yametokea tangu tarehe 29 Juni ni mambo ambayo niliyategemea, ni mambo ambayo hayajanishangaza, na ndio maana tuko mahakamani. Na jana Mahakama Kuu imesema kesi itaamuliwa, hii hatua ya kwanza ya shauri hili itaamuliwa tarehe 9 ya mwezi huu. Kwa hiyo haya masuala ya leo ya kuapishwa kwa mbunge hayana athari yoyote katika kesi ambayo iko Mahakama Kuu ya Tanzania.
Spika alikuwa na haki ya pengine kutengua ubunge wako kwa sababu ya wewe kutokuwepo kwenye vikao kwa muda mrefu, sio?
Spika hakuwa na haki yoyote ya kutengua ubunge wangu kwa sababu ya mimi kutokuwepo bungeni tangu tarehe 7 Septemba mwaka juzi inafahamika na dunia nzima, na yeye mwenyewe anaifahamu kwa maandishi. Tumeandikiana barua kati ya ofisi yake na familia yangu, barua 13, 6 ambazo zimetoka kwa spika, ofisi ya spika mwenyewe. Kwa hiyo anafahamu wazi mahali nilipo, anafahamu kwa nini sipo bungeni. Niliumizwa nikiwa kazini.
Na tunapozungumzia kisheria, pengine unahisi vipi kwamba mbunge ameapishwa kabla ya shauri lako kumaliza kusikilizwa?
Hiyo haina athari yoyote kwa shauri lililopo mahakamani. Wabunge huwa wanachaguliwa, wanaapishwa, wanatumikia ubunge, halafu mahakama ikiamua, ikipata ushahidi kwamba walichaguliwa kinyume cha sheria, wanafutiwa ubunge. Kwa hiyo hili swala la mbunge kuapishwa leo halina athari yoyote katika shauri ambalo liko mahakamani. Hakuna athari yoyote.
Mipango yako hasa ni ipi? Bado na mipango ya kurudi Tanzania na kuendeleza harakati zako za kisiasa?
Nilisema mwanzoni kwamba nitarudi tarehe 7 Septemba ya mwaka huu ambayo ni Jumamosi hii ya kesho kutwa, lakini mpaka sasa hivi sijapata ruhusa ya madaktari wangu. Daktari wangu ameniambia ataniona tarehe 1 Oktoba na kwa mara ya mwisho ataniona tarehe 8 Oktoba. Kwa hiyo hii ratiba ya mwanzo ya tarehe 7 Septemba haitawezekana kwa sababu daktari wangu bado anahitaji kuniona hizo tarehe mbili, tarehe 1 Oktoba na tarehe 8 Oktoba. Baada ya hapo tafanya utaratibu wa kurudi nyumbani.
Uchaguzi ni mwakani, uchaguzi mkuu wa Tanzania. Iwapo labda mahakama ikakunyima kiti chako, utakuwa bado na nia ya kwenda na kugombea katika nafasi ya juu zaidi nchini Tanzania?
Swala la kugombea mwakani halina uhusiano wowote na kesi iliyopo mahakamani. Kwa hiyo hakuna chochote cha kunizuia kugombea ubunge mwaka ujao au kunizuia kugombea urais mwaka ujao kama chama changu na vyama rafiki vitasema kwamba nafaa kuviwakilisha katika kinyang'anyiro cha urais.
Mwanasiasa huyo wa Tanzania Tundu Lissu akizungumza nami mapema leo. Watabiri wa hali ya hewa wameonya kwamba kimbunga Dorian ambacho kina nguvu zaidi kuwahi kurekodiwa katika bahari ya Atlantiki kitaendelea kugonga visiwa vya Bahamas kwa saa kadhaa zijazo. Watu wasiopungua 5 wamekufa na kuna taarifa zinazosema kwamba jamii nzima zimeathiriwa kaskazini mwa visiwa vya Abaco. Waziri mkuu ametaja hali hii ni janga la kihistoria na hivi sasa maeneo ya mashariki ya Marekani yanajiandaa kukabiliana na kimbunga hiki. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Siku nyingine na athari zaidi za kimbunga Dorian. Upepo mkubwa sana unaovuma kwa zaidi ya kilomita 260 kwa saa ndio unaofanya kimbunga hichi kuwa chenye nguvu zaidi kuwahi kurekodiwa katika Atlantic, na hivi sasa hata hakitaki kusita. Juhudi za uokozi zinaendelea katika mazingira magumu sana, kama vile kuwapatia misaada wa matibabu wale wanaohitaji sana.
Hadi sasa inajulikana kuwa ni watu watano waliokufa, lakini uharibifu ndio hausemeki.
We are in the midst of a historic tragedy
Tumo katika msiba wa kihistoria katika baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Bahamas. Sasa tunalenga juhudi za uokozi. Naomba tuwaombee salama wale walio katika maeneo yaliyoathirika na wale wanaokwenda kuwasaidia.
Are you going to be staying?
Nchini Marekani watu wamo katika kujitayarisha. Baadhi ya watu wa Florida ambao walio mashakani wameondolewa kutoka katika nyumba zao. Maeneo ya kibiashara katika ufuko wa Fort Lauderdale yamefungwa kuepukana na lolote litakalotokea. Hali ndio kama hii katika maeneo mengi ya pwani.
Projections show that Hurricane Dorian is headed
Utabiri unaonyesha kimbunga kinaelekea katika mwambao wa Georgia. Kama unavyojua, kimekuwa kikibadili mwelekeo mara kadhaa na hata hivi sasa hakuna uhakika, lakini tunachukua kila hatua kupunguza madhara na kuhakikisha usalama wa raia wetu.
Kama unavyoona hapa kutoka angani, kimbunga Dorian kimeathiri kila jamii. Hivi sasa kimeshushwa kiwango kutoka 5 hadi 2. Lakini nguvu ya kipekee iliyo nacho kimbunga hiki kimevunja rekodi zote na watu hawajui wafanye nini ila tu kukaa na kusubiri. Suluma Kasim, BBC.
Muda mfupi kutoka hivi sasa, Beryl Wambani atakuwa hapa na habari za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Bingwa mtetezi huyu hapa wa US Open Naomi Osaka ameondolewa nje ya mashindano na mchezaji raia wa Uswizi Belinda Bencic kwa seti mbili za 7-5 na 6-4. Naomi sasa ameondolewa kwenye orodha ya mchezaji bora wa kike katika tenisi, nafasi ambayo imechukuliwa na Ashleigh Barty wa Australia. Na kwa wanaume, Rafael Nadal amefuzu robo fainali katika harakati za kutafuta ushindi wa 19 wa Grand Slam. Serena Williams na Muingereza Joe Konta pia watashuka uwanjani katika mechi zao za robo fainali, huku kwa upande wa wanaume Roger Federer akicheza mechi yake ya 56 ya robo fainali dhidi ya Grigor Dimitrov. Mechi 8 zimechezwa hii leo nchini Uchina katika michuano ya kombe la dunia la mpira wa kikapu. Timu ya Jamhuri ya Dominica imeendeleza msururu wa kutoshindwa katika michuano hii kwa kuichabanga Ujerumani. Hata hivyo, timu ya Senegal ilionekana kuwa tofauti na ile iliyopokea kichapo katika mchezo wao wa kwanza, kwani waliwapa Australia wakati mgumu sana katika mchezo wao, japo walishindwa katika dakika za lala salama. Tayari nchi 12 zimejihakikishia nafasi katika raundi ya 16 bora, huku mchezo mwingine ikipangiwa hapo kesho Jumatano na Alhamisi ili kujaza nafasi 4 zilizosalia. Tunisia ndiyo imesalia kama timu yenye nafasi nzuri zaidi kujinakulia moja kati ya nafasi hizo 4 ili kuiwakilisha Afrika. Ligi tano kubwa zaidi zinazosakatwa hapa Ulaya zimeweka rekodi ya kutumia pauni bilioni 5 za Uingereza katika dirisha la uhamisho la majira ya joto mwaka huu. Hii ni ongezeko la pauni milioni 800 kutoka rekodi ya mwisho iliyowekwa mwaka 2018. Vilabu vya ligi kuu ya England vilitumia karibu pauni bilioni 1.5 kabla ya kufungwa kwa dirisha hilo mwezi Agosti tarehe 8. Nchini Uhispania, timu za La Liga zilitumia jumla ya zaidi ya pauni bilioni 1 kwa mara ya kwanza. Hii ni ongezeko maradufu ya fedha walizotumia miaka miwili iliyopita. Baadhi ya wachezaji waliokuwa ghali zaidi ni kama Antoine Griezmann akihamia Barcelona kwa pauni milioni 108 na Eden Hazard aliyejiunga na Real Madrid kwa pauni milioni 90. Vilabu vya Uhispania vilitumia zaidi ya bilioni 1 kwa usajili. Vilabu vya Serie A nchini Italia, vile vya ligi ya Bundesliga ya Ujerumani na ligi ya Ufaransa pia viliweka rekodi mpya. Wakati huo huo, timu za ligi kuu ya England sasa zinataka kuratibisha wakati dirisha la uhamisho linafungwa kwa timu zao ili ilingane na dirisha la Ulaya. Kura ya kuidhinisha mabadiliko haya itapigwa tarehe 12 Septemba. Mabadiliko yalifanywa miaka miwili iliyopita ili kuhakikisha dirisha la uhamisho linafungwa kabla ya ligi kuanza na kulinda timu isipate matatizo ya kimkakati. Kiungo mkabaji na hodha wa timu ya Kenya Victor Wanyama huyu hapa atasalia hapa London baada ya uhamisho wake kuelekea klabu ya Ubelgiji Club Brugge kutibuka. Wanyama ambaye alihusishwa na Celtic inayochezea ligi ya Scotland hajacheza mechi yote katika msimu huu huko White Hart Lane. Ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, Baada ya miaka 33, wavuvi nchini Japan wameanza tena biashara ya kuwinda nyangumi. Kwa baadhi ya raia wa nchi hiyo, huu ni utamaduni ambao umezingatiwa kwa karne nyingi. Hata hivyo, kuna idadi kubwa sasa ya raia wanaohisi uwindaji nyangumi ni jambo ambalo limepitwa na wakati na kuna mbinu bora zaidi sasa za kufaidika kutokana na nyangumi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Saa chache zilizopita, nyangumi huyu mwenye urefu wa mita 10 alivuliwa kwa kupigwa chusa katika pwani ya Japan, bahari ya Pacific. Sasa anakokotwa katika mji mdogo wa Wada unaojulikana kwa uvuvi wa nyangumi. Mara moja kundi linaanza kumchinjachinja mnyama huyu mwenye uzito wa tani 6. Wavuvi wa nyangumi wanafurahi kwamba baada ya miaka 33 wako huru kuwawinda tena.
Nyama ya nyangumi imekuwa ni chakula kwetu kwa zaidi ya miaka 400. Kwa hiyo tunawafikiria ni kama mali asili, kama samaki, samaki kama chewa, kitu kama hicho.
Lakini ni ukweli pia kwamba watu wanaopanga foleni kununua nyama ya nyangumi ni wazee na wanaoendelea kupungua. Mwaka huu wavuvi wa nyangumi watapata wanyama 227 tu. Hata mashabiki wakubwa wa kiwanda hiki cha uvuvi wa nyangumi wanakiri hakiwezi kufaidika kifedha.
No, definitely not.
La, bila shaka.
How they can make a money from 227?
Ni vipi wataweza kufaidika kutokana na nyangumi 227? Hivi karibuni, pengine baada ya miaka 5 au 10, nitabahatisha uvuvi wa nyangumi utakwisha.
And sooner or later, maybe within 5 years or 10 years, my best guess would be, no more whaling.
Lakini kuna njia nyingine za kufaidika na nyangumi. Kilomita 1000 kusini mwa Tokyo ni visiwa vya Ogasawara. Hapa ndipo nyangumi wa kike huja kuzaana. Shughuli za kutizama nyangumi zilianzia hapa. Kwa familia ya Yamamoto, walioyaona hapa ni mambo yanayowapa upeo mpya maishani.
で、ああやってやっぱクジラを見れば、すごいこっちも。
Leo nilipowaona nyangumi niliona wanavutia sana. Kwa hiyo ni vigumu mimi kufikiria juu ya kuwashika na kuwala.
Mbali upande wa kaskazini, kundi la meli za Japan zinaanza safari. Lakini hapa nyangumi ni salama na watalii wanaweza kuendelea kuwafurahia wanyama hawa wakubwa wanaoishi katika maji ya kina kirefu. Alex Mureithi, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako sasa. Upata ujumbe mwingi sana kuhusiana na hali ilivyo Afrika Kusini na inayotokea Afrika Kusini. David Ngayanimo, asante sana kwa ujumbe wako, nimeupata hapa. Unasema kweli ama kweli, imani ya utu moyoni mwa watu imepungua kiukweli, rangi nyeusi tumefikia hatua hii ya kuchukiana sisi wenyewe. Steven Kasmiri anasema hawa jamaa wanajua Watanzania tulivyohangaika nao mpaka wakafika hapa. Kweli shukrani ya punda ni mateke. Na Liatu Derek unasema serikali zote za Afrika kwa umoja wao zinapaswa kutafakari kuchukua hatua za pamoja kabla hili halijawa jambo la kuiga. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mijadala tunaweza kuiendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo kuna habari mbalimbali pamoja na Twitter na Facebook na Instagram. Naam, Beryl, njoo hapa. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema. Usikose kuungana nasi kesho. Alamsiki.